Wa Mungu utaenda pale kwa meza ya manabii na utaenda kwenye meza ya mgeni rasmi, wapate mvinyo kidogo, alafu tutakwenda kufanya cheers kwa ajili ya kusherekea huduma yetu miaka 3 ya huduma. Haina kilevi, ni tunda la zabibu hilo na apple kama sijakosea. Haina kilevi. Twende kwa wageni wote waonje. Hiyo haina kilevi. Asante. Tuendelee kugawa vinyo. Tuta break kidogo, wanarudisha umeme wa TANESCO. Umeme wa TANESCO unarudishwa, tuta break kidogo. Naomba uzime vyombo mara moja hapo, wanabadilisha umeme tuweze kufanya cheers. Tutazunguka, tutatembea kutakiana amani, afya njema, kusalimiana kwa dakika 5. Tumeshapata utambulisho, basi ni vizuri tumwambie Mungu asante kwa kufanya cheers kwa ajili ya huduma hii ya kanisa la The Grace of God International Ministry. Naomba kila mmoja ashike kinywaji chake, kila mmoja na jirani yake, kwa afya ya miaka 3 ya huduma yetu. Cheers! Kwa afya 3 ya huduma ya kanisa letu. Cheers! Cheers! Tutembee, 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 tutembee. Cheers! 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 Tufurahi. Cheers, cheers na jirani yako. Tunacheza, tudance. Tuambiane cheers.
Anywe kwa afya yake, kunywa kwa afya yako. Mwambie Mungu asante kwa huduma hii ya wapendwa wetu watumishi wa Mungu, Mchungaji Sarafina na Mwinjilisti Fredi. Asante sana. Basi wakati huo ile kamati ya maandalizi, wale ushers, mashahidi wetu wa kanisa la Grace, kuna wachungaji wako kule nyuma, wanaweza wakaja meza za mbele hapa, tuwalete waje kukaa meza za mbele, kuna nafasi. Kuna wachungaji wako kule nyuma, tuwasogeze meza za mbele. Wakati huo majiografia ya ukumbi wetu, tukitaka kwenda kutengeneza tai kwa wakina baba na wakina mama, tukitaka kuweka sawa nywele zetu na makeup kidogo, basi tutatoka moja kwa moja kwenye mlango mkubwa tulioingilia. Mkono wako wa kulia kuna nafasi za kina mama pale kujiweka sawa, na mkono wa kushoto wa kina baba. Pia kuna wahudumu wa ukumbi huu wako pale watatuelekeza. Asante sana. Basi wakati
Wainjilisti wenzangu wa mlima wa nini wamesema? Wa mlima wa nini? Hebu simameni wainjilisti, tusimame tupige makofi. Makamanda wa mlima wa Kongo tupige makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Unajua uzuri wainjilisti wao hawajui kukwazika wala wana maombi wa kukwazikaji. Tuwapigie makofi, ndio maana wana confidence kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Huduma hii inaitwa ni huduma The Grace of God, na ndugu mgeni rasmi, hii sio, yani risala yetu ni fupi sana, lakini tuna malengo makubwa sana wa huduma, ndugu mgeni rasmi na ndugu walikwa, kwamba saa hii kwa hichi kipindi cha miezi na cha miaka mitatu na mwezi huu Mungu ametupa neema, tumeweza kuanzisha vituo tunaita cell groups, makanisa madogo madogo ya nyumbani. Tunao kituo kimoja kule Mbuyuni, tuna vituo viwili Bagamoyo, Mapinga pamoja na Ubundivu. Vile vile tuna cell groups ambayo tumeanzisha hapo Bunju. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na vile vile tuna malengo na mikakati ya kuweza kufikia maeneo mengi, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu alipoona makutano akahurumia. Na huduma ya The Grace of God hatudili tu Dar es Salaam. Mungu ametupa neema pia, mwezi wa 9 tunaenda kuanzisha branch kule Kilwa. Kilwa Masoko hoye! Watu wa kusini hoye! Tuliweza kwenda kufanya survey mwezi tulivyoenda, na Mungu ametupa kibali, tunaenda kuanzisha huduma muda si mrefu kule. Na kwa malengo pia tulionao mwaka huu tumepanga kuhubiri injili kwenye vituo vya redio. Ni gharama kubwa. Nilikaa na watumishi wa Mungu kipindi tuko Bunju hapo tunasali, tukakubaliana kwamba lazima tukae na bajeti ya zaidi ya milioni 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliweka bajeti chini, tulikuwa tuna hata senti 5. Sasa wale ambao tulianza nao Januari wanaelewa nilikuwa nazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, ndugu mgeni rasmi, kazi ya Mungu ni kazi ambayo adui yetu ni shetani, sio mtu wala mtu yoyote. Mwambie jirani yako, kazi ya Mungu adui yetu ni nani? Sio wifi yako. Haleluya. Ni kazi yenye vita kubwa na unapambana na malango ya kuzimu. Unapojaribu kuanzisha jambo fulani, upinzani, hebu sema baraka mpya. Baraka mpya, ndugu mgeni rasmi, pepo jipya linazaliwa. Kwa kadri huduma inavyozidi kupanuka na unavyozidi kuwa na maono makubwa ya kufikia roho za watu, huduma hii kusema kweli tumeweka maisha yetu chini yote, tunatumia fedha nyingi sana. Mwaka jana, ndugu mgeni rasmi, tulitumia zaidi ya milioni 30 kuzunguka mitaa yote karibu Dar es Salaam nzima kwenye miradi kama program. Mungu atatupa neema, tutaweza kuona documentary. Tunachukua waimbaji, tunachukua magari, tunachukua television, tunakuwa tunakwenda masokoni, tunafanya mkutano wa injili kila sehemu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na malengo sasa, kama nilivyosema, malengo ya huduma hii, tumemwomba Mungu, tumepanga maeneo muda mrefu zaidi ya miaka mitatu. Wengine walitupa maeneo hayo tuyatumie, tukatumekodisha kumbi, lakini tumepanga mikakati mwaka huu, mwisho wa mwaka huu tunaenda kuanza ujenzi kwenye kiwanja chetu cha kanisa. Na vile vile pia tunamshukuru Mungu kwa hii miaka mitatu huduma tumekuwa na marafiki kama tulivyosema, Mungu ametupa baba. Tumpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Kusema kweli, toka narudia tena, namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba. Hebu sema baba anayenishauri, baba mlezi Dr. Askofu Kenneth Masumbwi. Yeye anaweza sielewe, Lakini baada ya kukutana naye, tukakaa naye wakati naanza kuanza huduma, nikasema kwamba unajua huwezi kuanza huduma kama una ushauri. Haleluya. Na kama ukikosa familia yako, marafiki, hebu sema marafiki. Ukikosa watu wazuri wa kushauri, hasa hii kazi ya Mungu, unaweza, Biblia inasema kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Baba, nakushukuru pamoja na mama, mmetushauri vizuri sana kwenye hii huduma ya The Grace of God. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu vile vile kwa baba yangu askofu, baadaye mwenyekiti wako atamtambulisha, ambaye ni kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Dar es Salaam. Tupigie Yesu makofi, haleluya. Kuna kipindi nilipata changamoto, wenye viti wangu wako pale, tuwapigie makofi wenye viti, haleluya. Tulipata mapambano makubwa. Saa ingine tunafanya mikesha sasa, kwa sababu wao walikuwa wapate taarifa sahihi, wanajua mwenyekiti wangu pale, mpaka wanakuja kwenye mkesha saa 8 usiku kulingana na jinsi taarifa zilivyokuwa natoka ambazo sio sahihi. Haleluya. Tulipata mapambano makubwa sana, lakini nataka pia niwashukuru viongozi wangu wa serikali za mtaa ya Bunju. Mapambano yalivyokuwa yameinuka, walisimama na mimi. Bwana asifiwe sana. Mpaka hebu sema mpaka tarehe ya leo, Mungu wenyekiti wangu na viongozi wa serikali za mtaa za Bunju Kionzile, Mungu atawapa thawabu. Walisimama. Hebu sema kusimama. Unajua, sikiliza, ukikosa pia watu kukaa na wewe, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaishukuru sana na viongozi wazuri wameelewa, wametukubali, na katika maeneo ambayo tumefanya kazi ni Bunju, tumeestablish zaidi ya miaka 3. Tupige Yesu makofi. Na washukuru Mungu timu ya Tanzania Itubu kwa maombi. Nashukuru kwa watumishi wa Mungu wote, kama nilivyosema babangu pia hapa Manuel Masota amenishauri vitu vingi pia tulipopata kwa changamoto pia za kuhusu masuala ya vibali na namna gani ya kufanya, baba alinisaidia. Mbona sijasikia makofi? Kwa namshukuru Mungu, ndugu waliko wote na wageni wote kwa kutoa muda wenu. Najua leo siku ya Jumapili mmetoka ibadani, na vile vile waimbaji, watumishi wa Mungu, mitume na manabii, Mungu awabariki sana. Nashukuru wote kwa maombi yenu, sadaka zenu mlizozitoa na maombi yenu kwa kipindi ambacho tumeshikana mikono. Namshukuru Mungu pia kwa Apostle Zinga pia na ndugu yangu ambaye sasa hivi anaitwa Apostle Henry, yuko Shinyanga, alikuwa kule na mkutano wa siku 7, atarudi kesho. Tupige makofi kwa ajili yake. Haleluya. Kwangu yeye ni mdogo wangu, lakini kitumishi tunafanya kazi katika karama tofauti. Yeye ni mtume, mimi ni mwinjilisti. Kweli amefanya baraka, ndio maana mkumuona pale amenitumia message kwamba alikuwa na mkutano wa injili kule Shinyanga. Na vile vile namshukuru Mungu, kuna shemeji yangu mmoja anaitwa Modesta, hebu simama. Yeye nabii wa Mungu, ni mdogo wake na mke wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yake pia. Kwenye huduma ya The Grace of God mnafahamu mwaka huu tulipata changamoto nyingi. Sehemu ya kuabudia kuliinuka vita kubwa, na vile vile ule mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tunakaa naye pale huduma, ilitokea tu Mungu alimpenda zaidi, alikuwa anaitwa Esther, mwanamke ambaye alisimama na sisi sana popote, ni wa promising familia yake popote takwenda duniani nitataja majina kwa ajili yake. Haleluya. Kwa namshukuru Mungu pia kwa watendakazi wote, wazee wa kanisa na wana maombi wote kwenye huduma kwa kutushika mkono. Mtu wa mwisho kumshukuru ni mke wangu mpenzi Sarafina. Yuko wapi sijui? Hebu sogea, sogea, sogea. Namshukuru Mungu. Sikiliza, yeye anaelewa pressure ambayo nilionayo, changamoto kubwa nilionayo mimi, utumishi wangu ni tofauti. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni, vile vile ni mbeba maono kwenye huduma. Sasa mimi nikija, tuna delegate power kwake kwamba yeye ana nguvu ya uchungaji na mimi nina nguvu ya uinjilisti. Namshukuru Mungu mama kwa kunivumilia utumishi huu. Saa ingine waumini mpaka kanisani wanielewe. Yaani tukiwa kwenye kazi ya Mungu kabisa naweza tukapambana kabisa mpaka tunalambana vibao. Kwenye kazi ya nini? Tukiwa tu kwenye ndoa, hebu sema I love you. Nini? Lakini tukiwa kwenye kazi ya Mungu anaingia kwenye pressure kubwa na anaelewa pressure ya uinjilisti. Haleluya. Mke wangu nakushukuru kwa kunivumilia, ila sifa yake Sarafina sasa. Sifa yake mke wangu, yeye aliokoka kabla yangu mimi. Na yeye ndio aliongoza njia. Ukiona mchumba au mwanaume anakuelekeza uende kanisani, huyo ni wa ukweli. Kwa namshukuru Mungu pia kwa mke wangu. Labda una jambo gani pia la kumshukuru Mungu kulingana na ratiba yetu mchungaji?
Namshukuru Mungu. Nafikiri unajua mwinjilisti ameongea vyote, ndio maana nashindwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa Sababu anampenda Mungu na ana wivu wa kazi ya Mungu. Kwenye mambo ya Mungu hataki mchezo. Akifanya hivi imepita imeenda. Kwa hiyo kwenye mambo ya Mungu mimi waga siongei, niko hivi, napiga saluti. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana, tuwashangilie mwinjilisti Fredi. Piga makofi kwa watumishi wa Mungu. Asante sana.
Studio, naomba piga makofi na vigelegele wakati hiyo keki inakatwa namna hiyo.
Makofi na vigelegele.
Aha, kata hapo. Asante. Asante, asante, asante. Basi naomba Sarafina uweke vipande vichache hapa. Najua wewe ni mchungaji. Naomba hivi vijiti tuvichomeke hapo haraka haraka. Ehe. Alafu naomba asante. Naomba tupunguze. Vinatosha. Punguza vile vichache vichache. Punguza vile vichache vichache. Asante kwa hawa zinatosha. Naomba tuendelee na hili zoezi. Mtumishi wa Mungu Fred, karibu hapa. Karibu hapa na mke wako. Natamani uweze kulishana keki, lakini hii keki nataka iwe kwa ajili ya sadaka. Watumishi wa Mungu wamesema kwamba wanaanza ujenzi wa kanisa, si ndio jamani? Wataka ikifika mwisho wa mwaka huu tayari kanisa lianze kujengwa. Hapa kupitia hii keki nataka tutafute pesa ya kuanzia msingi. Bwana Yesu asifiwe. Shirima, naomba fungua pochi. Huwezi kumlisha keki huyu mwanamke bila hela. Yaani sitakuelewa hata kidogo. Huwezi kumlisha huyu mwanamke. Wewe leta hicho kikapu cha sadaka hapa. Weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Alafu nitafutie hela nzuri inayoeleweka ili umlishe huyu mwanamke keki.
Makofi kwa mwinjilisti.
10,000 inatosha mama, haitoshi bana. 10,000 inatoshaje bana?
Ameanza.
Sogea hapa, sogea hapa watu waone vizuri. Sogea. Ongeza hela, ongeza hela. 20,000, thamani 20,000. Ongeza faster hela, at least 20,000. Ongeza 10 ifike 30. Weka pale, weka, weka, weka. Ongeza nyingine bado. Angalau hapo nimekuelewa. Ifike 50. Kweli. Ongeza 20,000, 20, 20. 20 ongeza, weka pale. Weka, yes, hapo nakuelewa. Naomba mpe mama keki kabisa. Yaani jiachie kwa raha zako, kwa staili ambayo utataka kumlisha keki. Mpe keki amlishe keki. Karibu. Aya, mlishe mama. Ehe.
Makofi.
Piga makofi na vigelegele. Asante. Haya, asante studio, asante. Haya, mbusu basi mwa. Wewe sio hapa. Wewe subiri. Shima usinitanie bwana, mbusu mke vizuri bwana. Mbusu mtumishi, najua watumishi wa Mungu wapo wanafumba macho, kwani tabu iko wapi?
Shirima
Haya basi. Sarafina, kalete hela. Wanawake tunataka vibubu. Kalete hela umlishe mume wako keki. Haraka haraka, umemaliza.
atoe ahadi.
Kalete hela. Sarafina, wewe studio tulia, yani natafuta hela, sitaki muziki. Naomba nyamaza kimya. Sarafina, kalete hela umlishe.
Sarafina ana neno, ana neno.
Mimi naahidi nitatoa 100,000.
100,000. Hiyo ahadi andika, natoa 100,000, nataka ya kumlisha mume wako keki sasa hivi kesh. Hiyo ahadi tunaandika ya sasa hivi. Kama unaomba hapo sivyo, mpe sasa. Mambo si haya, weka pale. Soma.
Makofi kwa mama mchungaji, anamlisha keki kwa 100,000 na ametanguliza.
Haya, mlishe.
Makofi kwake.
Mlishe, mlishe. Mama.
Mtatuandikia mashahidi wa kanisa tuendelee kurekodi.
Asante. Haya, twende meza kuu, twende meza kuu. Watumishi wa Mungu njoo, njoo meza kuu. Mama Kapeta naomba hela ya keki haraka haraka hapa. Wewe so, wewe hichi kikapu kiweke hapo bwana, usitembee nacho, wewe shika hela. Weka.
Tunapokea na ahadi.
Mtumishi wa Mungu safi, njoo na shirika. Shikeni keki afu tunapokea hela hapa. Kwa mchezo ni. Wakati wa tititi. Mtumishi wa Mungu anakuona na baba pale. Tunakula kulaje keki?
Makofi, makofi na vigelegele.
Washa we.
Amina, amina.
Safi.
Mama mchungaji andaa kipande kizuri cha keki.
Mtumishi wa Mungu anafungua. Wow, asante. Wakati mama mtumishi wa Mungu Kapeta anaendelea kutafuta. Haya, mama Bishop Masumbwi tayari ameshashika pesa. Haya mama, naomba tupokee hiyo hela.
Karibu mlishe keki.
Mtumishi wa Mungu Shirima, pokea hela kwa mama pale.
Mama analishwa keki na baba. Wow. Haya.
Baba
Mama na wewe mlishe baba keki pale. Ehe. Safi. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuangalia pale. Ehe.
atatoa ahadi, tutaipokea.
Njoo msaidie, mimi naendelea. Wewe MC wangu, msaidie mama kufungua pochi. Ehe, tuko na mtumishi wa Mungu. Apostle James Zinga. Najua wife alipata uzuri kidogo. Ehe, lakini kula tu kidogo sio mbaya. Hebu mpe keki. Najua ana sadaka tu ya upendo. Karibu mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nakulisha kwa shilingi ngapi nikulishe keki? Nipe hela. Nakulishaje hivi hivi? Wewe. Weka hela nikulishe. Asante baba. Kwa niaba ya Happy, Happy unaponisikia nimemlisha mume wako keki kwa kweli. Ehe, turudi hapa. Njoo kwa mama Bishop Kabete, asante. Pastor Serafini, njoo hapa. Njoo hapa, njoo. Karibu mtumishi wa Mungu. Wow, mama anakula keki kwa shilingi 10,000. Asante, Mungu akubariki sana. Asante, asante, asante. Lakini baadaye nafikiri kuna kitu kila mtu atasema kile ambacho anasikia kufanya kwa ajili ya Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu na wewe, tuambie unakula keki kwa shilingi ngapi? Toa tu pochi babangu. Najua uko vizuri. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu 20. Mtumishi wa Mungu, nataka uone hili tukio babangu. Nataka uchukue keki wewe mlishe mtumishi wa Mungu. Maana najua yuko peke yake, mama hayupo. Naamini mtumishi atakula keki sio kwa shilingi ngapi. Baba, karibu keki. Ehe, huko anafungua na pochi. Anaahidi 50,000. Piga makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu ameahidi 50,000. Andika hapo. Andika hapo, mtumishi wa Mungu anaahidi 50,000. Amina, najua kweli baba yetu mgeni rasmi yuko hapo, lakini pia najua na yeye atapenda angalau baba ale keki. Karibu sana baba, mtumishi wa Mungu anatamani kukulisha keki. Ehe, baba yangu Wasota, karibu. Najua anakula keki si kwa shilingi ngapi baba yangu. Ujenzi ukianza, mifuko 10 ya simenti. Piga makofi na vigelegele. Mifuko 10 ya simenti. Ujenzi ukianza. Wow! Safi kabisa. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Anakula keki afu tuambie unakula keki kwa shilingi ngapi mtumishi wa Mungu? Karibu sana. Asante studio. Naomba atakuwa anasema. Naomba mic, naomba mic. MC namba 1, namba 2, naomba mic mtu. Dada, naomba mic. Karibu mtumishi wa Mungu atasema anakula keki hii. Karibu baba.
Amina. Naahidi kwa shilingi 10,000 nitakula kipande kimoja cha keki.
Yes, anakula kwa shilingi 10,000 keshi hapo saa hizi. Mungu akubariki sana. Asante. Asante. Asante sana, lakini nataka nirudi kule, mtanisamehe. Jamani, kwenye hela chakula tutakula tu, ngoja kwanza. Huku wamenichokoza, wameahidi kwa ajili ya huduma mifuko kianza. Najua mtumishi wa Mungu kuna sadaka, najua utaenda kunong'ona na baba. Hebu tuambie tu, ujenzi ukianza utachangia shilingi ngapi mama? Karibu mtumishi wa Bwana. Karibu, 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 karibu. Watachangia mifuko 5 ya simenti. Na baba yangu wa kiroho najua na mama yuko hapa. Karibu mtumishi wa Mungu. Watachangia mifuko 5. Piga makofi na vigelegele. Watachangia kwa meza kuu. Kwa ufupi tumemaliza. Naomba niende meza hii. Au nataka wale keki kwanza. Naomba mfungue pochi haraka haraka, nataka keshi tu za keki kwanza. Nataka keshi za keki. Ile ambayo unayo, keshi za keki. Na watu wote tujiandae, kila mmoja ashike hela mkononi. Utakuja hapa mbele unakula keki. Nataka keshi kwa ajili ya keki. Karibuni watumishi wa Mungu. Naomba kwa niaba ya serikali kuna ahadi, lakini hapa wanatoa keshi kwa ajili ya wanakula keshi na keki, keshi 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 keshi. Wapi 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 wapi? Twende twende twende. Safi, njoo hapa. Njoo meza hii tu. Twende twende, alafu watu wengine wote kila mmoja afungue pochi, wala sikwambii uje na shilingi ngapi. Pesa ambayo utaguswa kutoka moyoni uje kula nayo keki, naomba uje uweke kwenye box. Kuahidi nitawapa, mkishakula nawapa mwaahidi. Lakini kuleni kwanza keki, muweke hela hapo, alafu nawapa kwa ajili ya ahadi. Mpe na mtumishi wa Mungu ameshaweka kwenye pochi. Wewe hajaweka bwana, wewe sogeza kikapu, njoo kwa huku. Ah, huku hawaoni. Wewe mama na pochi pale, alafu nawapa kwa hela ya serikali najua ipo. Ya keki kwanza watumishi. Karibu. Haya watumishi wanataka kuahidi. Karibu.
Kwa niaba ya serikali ya mtaa wa Kihonzi Tutampa mchungaji 100,000.
Asante sana, Mungu awabariki. 100,000 serikali. Mtumishi, hizi hela uzifuatilie na mimi nitazifuatilia. Tuzifuatilie hizi hela. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kule nyuma kila mtu ashike hela mkononi aje kula keki. Njoo simama hivi. Kila mmoja anyanyuke. Hii keki tutaila wote pale. Wote tutaila. Naomba tunyanyuke kule nyuma. Kuanzia kule nyuma tuanze. Njoo tule keki, shika pesa yako mkononi, njoo tule keki. Karibuni studio, niletee muziki wakati watu wote wanakuja. Shika hela mkononi, njoo weke hapa. Karibuni. Wana Grace of God, nategemea nyinyi ndio mwe wa kwanza kuja hapa mbele. Twende, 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 twende. Twende haraka haraka, twende.
Tunitishe nini kwa mfano?
Hebu njoo. Jiunge. Jiunge, welele kwa Yesu. Oh! Welele. Hallelujah. Aha. Welele kwa Yesu. Twende. Twende namna hiyo tunakula keki. Aha. Aha. Twende watumishi wa Mungu, twende watumishi wa Mungu.
Nakitananga kwa Yesu, sitaki tena kwingine.
Tunyanyuke, tunyanyuke.
Kwake napata vyote, niombe nini aninyime? Oh, anajibu maombi, hawai wala hachelewi. Kule kwingine ni stress tu, furaha ipo kwake. Pendo lake halina kifani, kwa ndani yake ni burudani. Shetani anatetema tetema, likitajwa jina la Yesu, mapepo yanatetema tetema, tunakemea kwa jina la Yesu. Kwenye neno la uzima, jiunge baraka na neema.
Huko tunakula keki namna hiyo. Wow! Hallelujah.
Shetani anatetema tetema, likitajwa jina la Yesu, mapepo yanatetema tetema, tunakemea kwa jina la Yesu. Jiunge nasi kwenye neno la uzima, jiunge
Twendeni haraka haraka tunamaliza hivyo.
baraka na neema.
Hallelujah. Namaliza hivyo jamani, namaliza hivyo. Wow. Asante sana. MC karibu, nimemaliza. Aliyebaki atakula keki kwenye chakula.
Shirima mwinjilisti pamoja na Sarafina mchungaji, nitambue mtumishi wa Mungu Nabii Mwasumbi na mama, nimetoka nao mbali sana hawa. Ni shemeji yangu pia Mwasumbi, lakini pia nitambue Apostle Zinga ambaye yuko kwenye huduma ya Tanzania Itubu na mke wa mwenyekiti wetu wa CPCT wilaya Kinondoni, Mama Kapeta. Amen. Na mgeni wetu rasmi siwezi kumtambulisha, yeye nitamwalika, nitamkaribisha, yeye ndio mgeni wetu rasmi. Nitambue uwepo wa wachungaji ambao wamekuja kwenye tukio hili. Mchungaji Fred tumefahamiana muda kule Kunduchi, kule sokoni mnadani, kwenye Injili ndio alikuwa ananibeba juu kwa juu. Kwa hiyo nimempenda sana kwa sababu ya injili za mitaani. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli ana moto, ana mzigo, anapenda injili. Najua mtu anaweza kajiita mwinjilisti lakini huoni mwinjilisti ndani. Lakini huyu ana moto wa uinjilisti. Haleluya.
Amen.
Niseme kwamba miaka mitatu ni miaka mingi na mmefanya mengi kufuatana na documentary ambayo tumeipata, lakini watie moyo kwamba safari bado ni ndefu, nyie bado ni vijana. Niseme tu kwamba mimi nimefika Kunduchi nikakaa miaka 24 bila kupata kiwanja. Nimepanga sehemu 7, nyumba za watu 3, maholi mawili na wapi na shuleni. Kwa hiyo sehemu 7.
Baada ya miaka 24 nikapata eneo. Sasa hivi karibu namaliza kujenga. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu sana kama Mchungaji Sarafina alivyosema, haina shortcut na huwa ni kipimo cha wito. Kwa hiyo kama mmepanga na kupanga na kupanga, Mungu ni mwema kwamba mnaanza kujenga na tunaanza kuchangia. Miaka mitatu inawatosha, 24 iwe ya kwangu tu. Baada ya kusema haya sasa nimkaribishe mgeni wetu rasmi, naomba tusimame, ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa. Makanisa yote ya Kipentekoste yako chini yake. Hao ndio wazee wa imani wanaotuelekeza Upentekoste ni nini. Hebu nimkaribishe Mchungaji Mwasota aje sasa aweze kuongea.
Piga makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Makofi, makofi, mashahidi wa Mungu, piga makofi.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Makofi, makofi kwa mgeni wetu rasmi.
Amen.
Makofi mengi na vigelegele.
Walimsifia Rozi ya kwamba Rozi nakupenda kuliko watu wote, na ni uongo. Lakini baada ya kumjua Kristo tunasema huyo Yesu Kristo asifiwe, na tunampenda kuliko vitu vyote. Mimi niwashukuru sana, asante sana Mwinjilisti Fred pamoja na Mchungaji Sarafina, mwanafunzi wangu. Bwana akubariki sana, na sikia vizuri pia kumwona mtumishi wa Mungu Mwasumbi pamoja na mama Kapeta. Umekaa hapo kwa niaba ya mwenyekiti wangu ambaye yuko safari. Juzi nimeongea naye, nimemwambia arudi haraka. Aliniambia niko Chicago, nazunguka Marekani mpaka mwezi wa mwisho wa mwezi ndio nitarudi. Lakini nimemwambia rudi haraka, mambo ni mengi. Lakini nasikia vizuri. Unajua, tunapokuwa mbele ya viongozi wetu wa serikali, mimi nilisema ya kwamba unaposema na iheshimu Ikulu, maana yake hiyo Ikulu inateremka mpaka karibu na wewe. Na ndio maana unaweza kwenda kuhitaji pasipoti, wakasema kalete barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Unataka kufungua akaunti benki, kalete barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndugu yako ameshikwa, amewekwa mahabusu, unataka kumwekea dhamana, kalete barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tusiwadharau hawa watu, na tunahitaji kuwaombea sana. Kwenye serikali yangu ya mtaa wa Kilimahewa Juu, mimi natoka Salasala Kilimahewa Juu. Nilipofika pale nikaona viti vimevunjika, vingine wameviweka viwili, hiki kimevunjika mguu huu, kingine kimevunjika mguu wa kushoto. Kwa hiyo wamevikalisha viwili ili angalau mtu aweze kukaa. Niliguswa sana. Yaani serikali ambayo inaangalia watu wote wa eneo hili, kaa kwenye mazingira haya na kameza ambao kameegemezwa ukutani, na tunapita hapo kwa ajili ya kuchukua barua na vitu, yani wanafanya kazi kubwa. Nikaguswa kununua viti vya kutosheleza ofisi pale na mambo mengine. Ninaipenda serikali yangu ya mtaa kwa sababu sisi ni wadau, sisi ni raia ambao tuko chini yao. Hawa watu viongozi wetu waheshimiwe. Na Biblia, Paulo alisema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike kwa ajili ya wanaowaongoza kutoka juu mpaka mwisho, mpaka mjumbe wa nyumba kumi usimdharau. Kwa hiyo tunasikia kuheshimika sana kuwa pamoja na ninyi mahali hapa jioni hii ya leo. Lakini waimbaji wote, watumishi wa Mungu, wachungaji, Bwana awabariki mno. Mimi jioni hii nisingependa kuzungumza mambo mengi, lakini nilikuwa nafuatilia risala ambayo mtumishi wa Mungu mwinjilisti alikuwa anaisoma, lakini pia documentary. Nikaona ya kwamba ni mwendo tu. Hayo ni mambo ya kawaida sana ambayo hata kanisa la kwanza liliyapitia, lakini maandiko yanasema tutashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kabla sijaendelea, ningependa kidogo niimbe kawimbo kidogo. Anasema ingawa chuki. Unajua saa ingine mtu anaweza kuchukia tu, hataki uhubiri, anakasirika tu, wakati utumii nguvu zake, utumii gharama zake, lakini watu wanashikwa tu kichefuchefu. Sasa nikaguswa kuimba hako kawimbo, Hata kama siwezi kusema watu wanasema sauti yangu ni mbaya, sikilizeni maneno. Tunataka na maneno na sauti, vyote lazima visikike. Nitamkaribisha Humphrey ili aweze kuimba. Ni akapela tu kidogo, beti moja hivi. Na huyu kaka Humphrey ni kijana wangu wa tatu kwa kuzaliwa. Kuna wa kwanza, wa pili, yeye ni watatu. Lakini kama nilivyosema wakati mwingine ya kwamba kwenye uimbaji huku wanaimba na familia, yani wote hawa kucheza vyombo, kuimba, wanaelewa wote familia mzima. Kasoro mama yao ndio prayer warrior, mambo ya maombi maombi, yani ni mshirika wa Mwasumbi. Lakini kwa wale wengine naona wametapu kutoka kwa baba. Ingawa chuki unachachama, unachachamalia nini?